Before I come into the conclusion ama a summary of the explainer jana ya Yvonne Okwara na His Excellency Edwin Sifuna. For a long time, Githeri Media has been selling us false narratives. Mpaka unakaa mahali we mwenyewe unaanza kuona like, kwani what is it that I'm not doing correctly? But nilisema the greatest blessing yenye Mungu alitupatia ni social media, because we can do our own research, we can see things first hand, unedited, sijui this is not good for sijui public view, hizo zote tunaziona. The greatest lie yenye media imetuuzia for a very long time ni ile ya Njenga Karume, from a charcoal burner to a billionaire, right? Unakaa chini unajiuliza, unaweza uza makaa ngapi ndio ukuwe billionaire? Sisemi kwamba makaa haina do. Makaa is one of those things zenye ziko na pesa, but ukijaribu kuangalia the wealth yenye Njenga Karume alikuwa ameaccumulate na business ya charcoal burning, it has never added up. Hizo stories zimekuja fast and forward. Ya Njenga Karume ndiyo ilikuwa ya before, kukakuja na hii ya nani ya who is this, Chris Kirubi. Chris Kirubi all along, watu ukiona venye interviews zinafanywa and this thing wanatuuzia venye jamani business deadly and all that, but just angalia tu pahali popote Chris Kirubi ameenda, kumekuwa tu na pure theft na missing links za financial mismanagement. Angalia Uchumi, angalia Kentraco, ni Kenatco, Uchumi, Kenatco, Kenya Airways, and the list is so long. There is no way unaweza niambia ati Chris Kirubi is super genius than a lot of, sisemi kwamba ni mtu wa kawaida, yeah, business ideologies here and there, but haizi kuambia pahali alianzia na pahali alifika kama ina make sense. Vitu zingine zikakuja, tukaambiwa mpaka wakina Millicent Omanga venye waliuza ati bed sheet mpaka wakatengeneza milioni yao ya kwanza. Unaelewa? Ukapata kama wakina Waiguru wanawekwa kwa magazine na wanafanyishwa sijui ma interview, sijui top 40 under 40 women, unapata ati sijui washakuwa millionaire under 40, but you realize these women have very serious scandals in the government, right? Now hii story yote niwapigia, it trickles down to whatever was being asked kwa nani interview explainer jana. You'll realize kwamba you see these old politicians wanajaribu, wanafikiria bado tuko kwa zile enzi za Moi era and all za kupatiana pesa. We are no longer interested in those people who steal ama who have unquestionable wealth yenye wanawapatia, wanatupatia tuwapigie kura. Money we shall take, we are not refusing. But our vote, we are not giving it to people who have questionable characters, watu waizi and all that. That's why you see the biggest challenge yenye anybody opposing Edwin Sifuna ni they have nothing on him. That's why now they have to stoop low to hit under the belt na vitu kama sijui nyumba, ati sijui huyu mtu amepata 2 million shillings in a year, sijui ako na nyumba inakaa aje. But now the person even who raised this issue, unfortunately is a fellow Luhya, but I understand kwamba ni kamwenda wazimu, ako ni kamwehu. Na si tunajua kwamba in the beginning hata Peter Salasya used to fight sugar barons a lot. Siku hizi you don't hear hiyo story ya sugar because now the sugar barons have placed him in the pocket like khakis. Probably there's a high probability hata hizo manyumba zenye ana nini, hizo nyumba, hizo manyumba zenye anajenga hizo, those are the sugar barons wanamjengea. You had the same story wakati nani alikuwa anajengewa pia those big big houses, Senator Malala since then, right? So kama kuna pahali kuna pesa yenye unaweza pata, jaribu kufight sugar barons, you shall receive a lot of money, right? So as long as you see, the biggest weapon you as a person unaweza have is not feeding the people who are trying to fight you with the energy they want. Unaelewa? Na unazijibu tu na maswali. See, there was that particular just special question whereby Yvonne aliuliza ati, "Are you vying for the presidency?" So alikuwa anafikiria kwamba Sifuna atareason kama nani, kama aka kachokora kenye kalikuwa naombaomba pesa, kalikuwa anaitwa nani, Morara, ati "I'm going to be the president and I am going to jail William Ruto and his cabal." Alikuwa na expect answers kama hiyo, but Sifuna being a sharp boy alikuja akamwambia, "Ah, hiyo decision si yangu ya kumake, we have a long way to go na hii inahitaji a lot of consultation." Oh my God, unasikia hiyo swali? Hiyo swali sasa ilikuwa ina shred Senje Yvonne Okwara kama mtu amewekwa ndani ya blender, right? There are a lot of things. Unaelewa hii lifestyle ya flashy and whatever. Kama wewe ni mtu unapenda kuwa flashy ama una idolize hizo vitu, enda uchague, enda uchukue Onyango Tate, enda uchukue Onyango Tate ukuje umsimamishe, atakuonyesha venye ata entertain nyinyi brokies. But everybody who is focused, everybody who is focused, everybody who feels ama who understands kwamba Kenya needs a change. Because if William Ruto is mistreating us and is looting this country the way it is right now, na hii ni first term and is somebody who is seeking the second term, my friend, akachukua second term, nyinyi buda mtakimbia hii Kenya mpaka mchanike misamba. Edwin Sifuna, you did good. Now just to understand the perspective kwamba the power that that interview carries, hebu ingia Twitter saa hii uone how government has employed ama deployed machinery ya kujaribu kucounter na kudilute that particular interview. All in all, Sifuna the sixth, Ruto one term, hawa watu wengine, do whatever you want with yourselves. Have a blessed day. Subscribe and follow for more.